La mwisho, tuna siku ambayo kwamba katika haya masiku yaitwa Yaumu Arafa, siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni siku tukufu, ni siku takatifu, ni siku imetukuzwa katika Uislamu, ni siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ma min yawmin, hakuna siku yoyote ru'ya shaitanu adhara wa ahkara wa asghara ka yaumi Arafa. Hakuna siku huonekana shetani mnyonge, dhaifu, mdogo, hana nguvu kama siku ya Arafa. Kwa nini? Asema mmewapoteza waja siku zote, leo Mwenyezi Mungu afutia dhambi zote, hujitia mtanga mwenyewe shetani. Hii ni siku tukufu sana, siku tukufu sana. Lakini mimi nina nukta mbili nataka nizitanabahishe katika hii Arafa. Jamanini, kuna Arafa kama kusimama, kuna na Arafa kama kufunga. Ujapo tufasirie sisi hadithi kwamba Mtume swalla sallam amefasiri saumu yaumi Arafa yukafiru sanata almadhi, hakusema mwezi tisia. Haya, sasa mimi nikuulize, iko Arafa isokuwa mwezi tisia? Kuna kitu jamanini hakihitaji tafsiri, hakihitaji maelezo. Kwani asli ukianza ukihesabu tarehe kwanza fungo tatu, tarehe pili, tarehe tatu, tarehe nne, tarehe tano, tarehe sita, tarehe saba, tarehe nane, kisha utanena tarehe Arafa. Yahi, hebu tumieni akili ndugu zangu, tueni na akili. Mimi nimekuja nikakuuliza, bwana, Arafa ya mwezi ngapi? Mwezi nane. Utaniambia a, inakuwa Arafa haina mwezi, haina tarehe, ni siku ya Arafa tu. Yule Mtume swalla sallam alituambia Arafa yauma yuarifu limam. Muulize huyu imamu haswa Arafa huenda tarehe ngapi? Atakwambia hija kuna yaumu tarwiya. Tarwiya ni siku gani? Siku ya watu walikuwa wakati wa Mtume wakikusanya maji Mina ili kwenda nayo Arafa, kukusanya ngamia ilikuwa mwezi ngapi? Yaitwa tarwiya tu. Mwezi ngapi tarwiya? Haina tarehe. Yaani ikiingia mfungo tatu siku yote yachagua. Yaani maneno mengine ya kuchekesha. Mtume lakini amesema saumu yaumi Arafa. Umeona idhafa mbili. Idhafa ya kwanza saumu yaumi Arafa, sawa. Idhafa mbili tukubaliana. Lakini hizi idhafa zaelezea kwenye tarehe ya siku ngapi? Hebu nikuulize wewe tu, niambie tarehe ya siku, siku yoyote, madamu ikiendewa Arafa siku yoyote, kwa tarehe yoyote. Je, imamu afaa kwenda Arafa mwezi saba? Imamu afaa kwenda Arafa mwezi 10? Siku gani? Siku ya Arafa. Mwezi gani? Mwezi wa Arafa. Kubali mwezi tisia. Kwa nini wewe waogopa kunena mwezi tisia? Sasa Mtume swalla sallam anatuambia saumu yaumi Ashura. Mwezi ngapi? Mwezi 10. Na lakini imeitwa Ashura kwa sababu ashir. Saumu yaumi Tasua la sumanna tasi, kwa sababu ni mwezi tisia. Sasa Arafa ni mwezi ngapi? Saumu yaumi Arafa, saumu Ramadhana, kufunga mwezi wa Ramadhani. Ho Ramadhani ni mwezi wowote au Ramadhani unakuja mwezi baada ya mwezi gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kuhusu Shabani akasema ni mwezi yaghfulu nasu anhu baina Rajab wa Ramadhan, baina Rajab na Ramadhani. Umeona mwezi ameuelezea uko kati sehemu gani? Sasa Arafa iko tarehe ngapi? Mtume hakutaja tarehe, Mtume hakutaja, hana pia wewe. Kwa hiyo tarehe yote yaweza, siku yote yawezekana kufanywa Arafa ikiwa si mwezi tisia. Sharti tukubali tarehe yote yawezekana kufanya Arafa, kwa sababu Mtume amenena tu saumu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah, saumu ya siku ya Arafa natarajia lau imamu tukajua imamu mwezi umetangazwa mfungo tatu umeonekana, kesho Arafa, kweli tutakubaliana? Salala, kuna Arafa mwezi kwanza, kuna Arafa mwezi pili, kuna Arafa mwezi tatu, kuna Arafa mwezi nne. Tutapiga kelele au tutanena madamu imamu ametangaza, Saudia ametangaza ni kesho, sito hiyo mwezi pili, mwezi tatu, mwezi nne, mwezi tano, mwezi sita, mwezi saba, mwezi nane. Utakubali wewe uko Saudia ukubali mwezi nane imamu ende Arafa? Sasa kwa hiyo ende lini? Mwezi tisia.
Kwa hiyo saumu ya Arafa ni mwezi ngapi? Mwezi 9. Kwa hiyo mwezi 9. Alafu suala langu ni moja tu. Nipeni mwanachuoni wa Saudia alosema kwamba saumu ya Arafa kwa wasokuwa Saudia ni lazima wafunge siku hiyo hiyo ya ambao hata kama kwao si mwezi 9, ndio ukitofunga siku hiyo huipati Arafa. Basi hawa huku wetu penda kupiga mayowe tu. Sijui angeumbwa wao huko Saudia ingekuwaje. Alhamdulillah, wale wa Saudia wameiona ukweli. Wote kila ulizo asema la, kila mmoja aandame kufunga Arafa kwa namna mwezi wao ilivyo. Wote wataka fatwa ndo si ya vita mimi nawe. Niambie bwana, bora tu uwe wajua kusoma. Niambie tu bwana, hebu nipe fatwa ya Ibn Uthaymeen, fatwa ya Bin Baz, fatwa ya Fauzani, fatwa ya fulani, fatwa ya fulani, nikupe hizi wamezungumza wasema nini? Manake wanazuoni wetu hawakusoma, hao Wasuudia uona wewe ndio wamesoma. Wenyewe wamewambia bana, kwa mujibu wa matlai yenu mtafunga Arafa kwa mujibu ikiwa kwenu ni mwezi 8 siku ya Arafa, nyinyi mtafunga 9 yenu. Na si lazima, hailazimu kwamba Saudia wakiwa ni Arafa sisi kesho lazima tutoe Idi. Sisi tutatoa mwezi 10, wewe watoa Idi wajua Idi. Mimi naona kwamba mwezi popote utakapoandama sawa, lakini usilazimishe watu wote. Bado sisi tuna hadithi imekuja ala wajhi al-umumi, idha raaitumuhu fasumu, mukiona fungeni. Fungeni nini? Fungeni hiyo siku ya Arafa mkiwa mmeona kwa hesabu yenu. Fungeni hiyo Ramadhani siku yoyote. Sisi jamanini, masala ya hisabu ya miezi hayafungamani na somo ya Arafa na Ramadhani tu. Kuna na eda, utamteremsha eda siku zake bado, kwa sababu ikiwa kwetu ni mwezi 8 na yeye eda yoteremsha 9, wewe umwambia leo ni 9, umemwambia ameteremka eda na bado ana siku moja. Eda halendi ila kwa miezi ya mwandamo, haendi kwa miezi ya kizungu. Sasa mtu eda lake huteremka mwezi 10 kwa mwandamo wa kwetu, wewe atakateremke ile siku ya Arafa siku ya Jumamosi kwetu itakuwa mwezi 9. Wewe mwambia leo kwa Saudia 10, wewe teremka eda. Na ndugu zangu mlioko UK, mlioko Amerika, hakikisheni haya mambo. Eda henda kwa miezi ya Kiarabu, sio kuandama tu. Mna hakika pengine nyinyi 28 mwapelekwa tu, mwapelekwa, mwaona nyinyi mwezi. Madamu na uwezo kuangalia mwezi, angalieni kwa makini. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.